E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa mshambuliaji wa kimataifa katika nchi ya Msumbiji. Hapa tukienda kumwongelea Luis Jose Miquissone, ambapo tunamshuhudia Luis Jose Miquissone ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vizuri katika klabu ya soka ya Simba kwa msimu wa mwaka 2021 2020, ambapo Miquissone aliweza kuisaidia klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kufika hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, na aliweza kuisaidia klabu ya soka ya Simba kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC akishirikiana na wachezaji wengine. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine, kutokana na jinsi ambavyo mchezaji huyu aliweza kufanya, ikampelekea Luis Jose Miquissone kuuzwa katika klabu ya soka ya Al Ahly, na mchezaji huyu tunaona aliweza kufunga mkataba wa miaka 5 kuitumikia Al Ahly ya pale nchini Misri, miongoni mwa klabu inayofanya vizuri barani Afrika na ulimwenguni kwa ujumla, ambapo tunaishuhudia Al Ahly ni klabu namba 1 kwa ubora barani Afrika. Sasa habari kufikie mchezaji Luis Jose Miquissone akaanza kuitumikia klabu ya soka ya Al Ahly kwa msimu wa mwaka 2021 2022 na kucheza kwa msimu mmoja, lakini majeraha ya hapa na pale yakaweza kumfanya mchezaji huyu kuto kupata nafasi ya kucheza katika kikosi cha Al Ahly, na ndipo msimu wa mwaka 2022 2023 mara baada ya kocha Pitso Mosimane raia wa Afrika Kusini kuondoka Al Ahly, basi mchezaji huyu akaweza kutolewa kwa mkopo katika klabu ya soka ya Aba ya pale nchini katika falme zile za Kiarabu Dubai. Na kwa upande mwingine mchezaji huyu tunaona akiwa Aba aliweza kucheza michezo kadhaa, lakini mara baada ya hapo alitolewa kwa mkopo akarejea tena katika klabu ya soka ya Al Ahly, lakini Al Ahly walikuwa hapo tayari kumtumia mchezaji huyu kwa sababu ya kile kinachodaiwa kwamba hawakufurahishwa na kiwango chake ambacho aliweza kukionyesha pale Aba, na ndipo mchezaji huyu aliporejea nchini kwao Msumbiji na kukaa mpaka msimu huu 2022 2023 ulipomalizika, na Miquissone akaanza mchakato kwa ajili ya kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Al Ahly, na hatimaye kila kitu kimekwenda sawa sawia kupitia Luis Jose Miquissone pamoja na brandi yake wameweza kutoa taarifa kwamba wameweza kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Al Ahly, ambapo Miquissone ameweza kuushukuru uongozi wa Al Ahly kwa kipindi ambacho ameweza kukaa kwa klabu hiyo kwa misimu miwili, ambapo ameweza kuandika maneno ya Kiingereza katika barua ya kuvunja mkataba yanayosema hivi: I would like to thank the club chairman, management, my teammates and the coaches I have worked with in my time here. Allow me to also extend my gratitude to the wonderful fans of the club like magnitude of Al Ahly. Huu ni Miquissone akithibitisha kwamba ameachana na klabu ya soka ya Al Ahly na ameishukuru klabu ya soka ya Al Ahly kupitia chair wao ama mwenyekiti wao pamoja na management nzima, wachezaji wenzake na makocha ambao wamefanya nao kazi. Bila kusahau kwa upande mwingine amefurahia kuitumikia Al Ahly kwa kipindi ambacho ameweza kuitumikia klabu hiyo. Vile vile amewashukuru mashabiki wa klabu ya soka ya Al Ahly kwa kipindi ambacho ameweza kumsapoti akiwa ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine hii inathibitisha kwamba ule msemo ambao Simba walikuwa wakisema kwamba Luis Jose Miquissone anarejea ndani ya kikosi hicho basi umetimia, kwa sababu Simba walimwambia Miquissone amalizane na Al Ahly. Akishamalizana na Al Ahly basi Simba wao watamsajili kwa sababu ni mchezaji wa Simba na ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vizuri akiwa na kikosi chekundu wa Msimbazi. Sasa mara baada ya Miquissone kuvunja mkataba na Al Ahly kupitia rais wa heshima wa klabu ya soka ya Simba na aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, kwa sasa ndiye boss ama mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji, ameweza kuibuka kuhusiana na Luis Jose Miquissone kuvunja mkataba na Al Ahly, ambapo kupitia mitandao yake ya kijamii ameweza kufunguka maneno yanayosema hivi: kijana amemalizana na klabu namba 1 Afrika. Haya sasa tuone Anafanya nini? Huyu ni Mo Dewji akithibitisha kwamba Miquissone amemalizana na klabu namba 1 Afrika. Kwa hiyo kwa sasa wanataka kumuona atafanya nini. Je, destination yake itakuwa ni wapi? Ikidhihirisha kwamba kijana huyu moja kwa moja anarejea Msimbazi. Za ndani kabisa ni kwamba tayari Miquissone na Simba wameshamalizana, na kwa sasa kinachosubiriwa ni siku tu ya kumtambulisha mchezaji huyu, na za ndani kabisa ni kwamba anakwenda kuchukua nafasi ya Peter Banda the Wonder Kid, ambaye kwa upande mwingine taarifa zinadai kwamba Simba watampiga bei. Kama mwana Lunyas, taarifa za Miquissone kurejea ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi umezipokea vipi? Shuka eneo la comment, ka comment hapo. Asante, bye bye.